Vipi? Mimi naitwa Asteria Mvungi na hii ni AyoTV Entertainment. Q Chief ama Q Chillah ni moja kati ya wasanii ama watu ambao walishawahi kujihusisha na matumizi ya dawa za kulevya.
Yeah. Let's go. Oh mama mia, inaumia kwa mawazo. Oh mama mia, inaumia kwa mawazo. Sema mama, sema mama, sema, sema mama, sema mama, sema, sema mama, sema, sema mama, sema mama.
And akakiri in public kwamba alishawahi kutumia dawa hizo za kulevya. Ingawa hatukusikia kwamba Q Chief amepelekwa kwenye sober house ama rehabilitation area, hatukusikia hivyo, lakini Q Chief ameelezea ni njia gani exactly ambazo alizitumia mpaka akaweza kuacha kutumia dawa za kulevya. Well, AyoTV imekaa kwenye exclusive interview na Q Chief, msikilize.
Hili ni swali ambalo linawaacha watu na mashaka kila siku. Mimi Mwenyezi Mungu alinipa nguvu za ziada. Nilikuwa na rafiki yangu mmoja kipenzi anaitwa Rajabu au Rasta, anakaa Mwananyamala kabisa Uswahilini. Anamfahamu mtoto wangu wa kike mmoja anaitwa Nurat Princess. Very cute. Ni mtoto ambaye ana akili sana, ambaye nikimwangalia kwenye darasa lake kwa upeo wangu, nikimwangalia hivi na wenzake, sioni upeo wake. It doesn't matter the numbers ambazo analetea watatu au wa pili. Namuona kivingine kabisa. Akamwangalia, akaniangalia. Siku moja tumekaa sehemu, akasema, "Abu bwana, duniani umeenda kuleta matatizo ambayo kesho kwa moyo wako mimi ninavyokujua kuna vitu vitatokea kwa mtoto mapema, alafu you won't blame nobody. Unaumiza watu wengine ambao wana hatia. Unatumiza sisi tunakupenda, unatumiza watu wako wa karibu." Taratibu yale maneno yalikuwa yanaingia kama sumu ambayo haidhuru kwenye moyo wangu. So I had to speak to my heart and to make a hard decision. A decision no one can make. I went through process to make these decisions. Kufikiria kwamba naanza upya, kufikiria kwamba family iko kwenye aibu, mimi mwenyewe, everything went wrong. Alikuwa jambo rahisi kabisa kwangu, lakini nashukuru niliweza ku overcome the situation na nikaweza kutoka. Na siku nilikwenda ku confirm tayari nilikuwa nimeshatoka. So kuprove hili ilibidi watu wanifanyie uchunguzi, familia, watu wangu wa karibu, wakaja wakagundua now he knows what he wants. Na wakati QS ananisign, maneno mengi sana alikuwa anaambiwa kwamba yule akwenda hospitali, hakwenda rehabilitation center, hakwenda wapi, hakwenda wapi. Sikutaka kuzalilika zaidi ya pale ambapo nimezalilika. Sikutaka kuwa kama wenzangu ambao nikiangalia na wahurumia, nasema Mwenyezi Mungu nashukuru. Na if you look at my session, ulikuwa unasikia tu, lakini hukuwahi kukutana na mimi na kuniona kwenye session hiyo. Ni kwamba kweli, lakini niliongea na moyo wangu. Kwa hiyo mwisho wa siku ni wewe mwenyewe, na sio lazima waamini kama umetoka. So long as you yourself you believe that you're out of that, Mungu anakupa tu nguvu automatically na anafanya mambo yako yaende vizuri ili waone. Umeelewa eh? Meneja yangu alikuwa anaambia vitu, ikafika kipindi akawa anakosa nguvu kabisa ya kufanya kazi. Lakini huwezi amini, siku moja tumekwenda hospitali naumwa, nikamwambia dokta, naomba majibu yote, naomba vipimo vyote, naomba mkojo, damu, everything. Alafu mimi nikatoka nje nikamwambia, bwana, utampatia brother. Sasa unga cocaine, the best way to find kwamba somebody anatumia bado vipi is through one way, ni mkojo. Utakupa majibu ya haraka sana kuliko kumwangalia mwanadamu.
So kama unaonyesha it's I'm okay, that means I don't have to worry about it. And this is why I alert my people kwamba tuko safe side. I'm back. I love you. Nimekubaliana na hali halisi na niko tayari kwa vita na mapambano.
Pia Q Chief ameelezea ni vitu gani vinamuumiza akikumbuka jinsi ambavyo alikuwa akitumia dawa za kulevya.
Kuona watu wanaokupenda wakiwa na huzuni sana na majonzi, wakati mwingine unawaona kama hawa vipi, lakini baada ya kuwa out of it, you see that there's too much love that has created envy in their heart that they cannot possess and take it anymore. So I learn to appreciate people and love people within their situation. Awe ameathirika na madawa, ameathirika na ukimwi, ameathirika na TB, ameathirika kisaikolojia. I learn to love that person and treat him kind, kwa sababu maneno yangu machache yanaweza kuwa matumaini kwake. Na kitu nilichojifunza ni kwamba general never wrong. General never wrong when you make mistakes. Kikubwa ninachoweza kuambia ni kwamba kijana, stay positive, stay out of drugs. Usijihusishe na kitu ambacho huwezi au hujui madhara yake kesho. Trust me, if you walk in my shoes, you see too much pain. But ever since nimekuwa na QS, I see too much hope. So I'm not afraid to tell my fellow brothers kwamba kuna maisha mbele yenu, kuna changamoto nyingi kama vijana, lakini when you overcome hizi changamoto, kuna fursa mbele yake, kwa sababu pale unapotarajia kukwama kabisa na kukata tamaa, ndipo unapotakiwa kuongeza nguvu, na Mungu lazima atakufungulia. Mimi huwa naamini sana katika hili, katika juhudi. Hata kina Diamond wanaofanya vizuri, kina Ali, kina nani, kina Mike, kina nani, kina nani, they went through what they wanted. So sometimes unaona kabisa kwamba there is still time. This is why I exist and this is the moment to do it. Na ndio maana nimerudi kufanya.
Well, huyo alikuwa ni Q Chief. Kupata story nyingine na kali kama hizi, basi usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ambayo ni Millard Ayo. Instagram, Facebook, Twitter, Periscope, everywhere. Did I say Periscope? Yes, everywhere ni Millard Ayo. Mimi naitwa Asteria Mvungi. Asante.